Asifiwe.
Amen.
Leo neno ambayo inatuongoza inatoka kwa Zaburi ya 116 mstari wa 12 na mpaka 14. Biblia inasema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu aliyonitendea? Nitatangaza, nitapokea kikombe cha wokovu wake. Nitatangaza jina la Bwana na nitaondoa nadhiri nilizoweka nam mbele ya watu wengi. Mwaka huu Mungu amekuwa mkarimu kwetu. Mwaka huu Mungu amekuwa mkarimu kwetu. Kwanza ametupa neema ya kawaida, ametupa jua. Ya pili ametupa mvua. Ya tatu ametupa afya njema, inaitwa neema ya kawaida. Pia ametupa neema spesheli, ametupa wokovu na matumaini ambayo inapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu amekuwa mkarimu kwetu, ametupa neema, ametupa uhusiano mzuri, ametupa, tumeongea na majirani, tumeenda shambani, tumelima, tumepanda. Nitamrudishia nini? Mungu anasema utafanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, pokea kikombe cha wokovu. Kikombe cha wokovu iko na vitu viwili, iko na neema na rehema. Mbinguni tutaenda kwa neema, tunaokolewa kwa neema, tunafanya mambo yote kwa neema, na hata watoto wakiendelea vyema ni kwa neema. Kitu cha kwanza, pokea kikombe cha wokovu ambayo ina neema na rehema. Rehema, neema tunapata chenye hatustahili. Rehema tunaondolewa chenye tulikuwa tunastahili. Tungestahili hukumu, tungestahili mambo mabaya, lakini Mungu akatuondolea kupitia kwa kifo chake msalabani. Kitu cha kwanza, pokea kikombe cha wokovu. Kitu cha pili, tangaza jina la Bwana kwa maneno na matendo yako. Tangaza, shuhudia uzuri wake na wema wake. Kila wakati tukija hapa unatupatia ushuhuda na unatangaza jina la Bwana chenye amekutendea miaka hiyo yote mpaka leo umesimama, ni kwa sababu ya kutangaza jina la Bwana. Biblia inasema walishinda shetani kwa ushuhuda ya kinywa chao. Jambo la mwisho ni kuondoa nadhiri. Wakati tunapoenda kupanda, kila wakati tunakuanga na wasiwasi. Nasema Mungu, ikitoka nitakushukuru. Na kila mtu anawekanga nadhiri kwa roho yake, nitakufanyia. Na baada ya sisi kuvuna, ni vizuri kukumbushwa kuondoa nadhiri tulizoweka, ndio tuombe baraka ya mwaka ujao. Kwa hivyo kila mtu anastahili afanye alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa kushurutishwa wala kwa kulazimishwa, kwa kuwa Mungu anapenda atoae kwa moyo mkunjufu. Ndio tukitembea kwa pastro, kila mtu anaandika chenye Mungu amemuongoza kufanya. Mungu wa amani akubariki. Na asante kwa kukubali kumhudumia.
Amen. Amen.
Basi na.